Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bana, komenti za waja zimekuwa ni nyingi sana hapa kwa Rushaynah. Baada ya Rushaynah bwana kuwa anataka nafasi kwa Harmonize. Nadhani baada ya Harmonize kuwa amesema kwamba yupo single. Lakini tunakumbuka kwa mara ya kwanza Harmonize baada ya kubandika lile bango lake la kwamba single again, Rushaynah alienda kucomment kwenye peji moja ya udaku akasema kwamba kwa hiyo ameamua kujiuza. Yaani kwamba Harmonize kwenda mpaka kubandika mabango kwamba I'm single again, kwa hiyo ameamua kujiuza ama kwa hiyo ameamua kujiuza ama. Sasa leo tena ameweza kushangaza watu baada ya kusema kwamba anamtaka Harmonize awe wake daima na milele. Kama atamkubalia ombi lake basi atafurahi sana. Kwa maana yake tunapata utata hata yale maneno ambayo aliweza kusema Mange Kimambi kwamba bwana mtu ambaye anatoka na Rushaynah si Harmonize bali ni Jembe ni Jembe, meneja wa Harmonize. Basi yeye alisema Juma Lokole kwamba bwana meneja wa Harmonize ambaye ni Jembe ni Jembe ndo anatoka na Rushaynah. Lakini Rushaynah anasema kwamba anamtaka Harmonize ndo awe wake daima na milele. Rushaynah ameweza kuposti picha yake safi leo siku ya Valentine, alafu akaja akasema you will be mine. Yeah, you will be mine like mine forever and ever. Anasema Rushaynah kwamba will you be mine? Will you be mine like mine forever and ever. Alafu akaweka tagi pale, akamtagi pale, akaweka hashtag Rajabu. Sasa komenti za watu ni nyingi baada ya Rushaynah kuwa ameandika hivyo kwamba will you be mine like mine forever and ever, alafu akaweka pale, akaweka hashtag Rajabu. Huyu akaja akasema kwamba hivi Eda kweli umekaa? Maana kila siku nakuona mitandaoni, kwa sababu kwamba umetisha sana Mrs. Manara, kwa sababu kwamba una habari kama mwenzako amejifungua. Mwingine akaja akasema kwamba ni aje, nasema kwamba nionjeshe kwanza nione. Mwingine akaja akasema mnaga hiyo Haji Manara. Mwingine akaja akasema kwamba hashtag jamani, hiyo hashtag jamani. Huyu akaja akasema kwamba Rajabu amesema hataki kupenda tena. Huyu akaja akasema kwamba du, ina maana wa Makonde wote huyu shemeji yetu. Mwingine akaja akasema umependeza kuliko siku ile ya ndoa ya mchongo. Kwa saa kwamba hashtag Rajabu, hashtag Rajabu, hashtag Rajabu. Kwa saa kwamba Rajabu huyu huyu tunayemjua sisi, yani Harmonize ama. Kwa saa kwamba ungane tu single mwenzake na single mwenzake Konde ili wa trend mwezi huu wote. Mwingine pia akaja akasema du, utakuwa kwamba unakuwa una fake smile. Mwingine akaja akasema kwamba katili wa mapenzi chali. Mwingine akaja akasema kwamba kwa hiyo unaamua kumpa utamu wako Harmonize. Mwingine akaja akasema kwamba ukicheka unapendeza sana. Kwa sababu kwamba Rajabu yupi tena jamani? Huyu akaja akasema like you as a forever, yes I am. Mwingine akaja akasema kwamba Harmonize, dada yangu kipenzi umependeza kweli, msukuma mwenzangu. Anasema Harmonize, unamtaka kweli au unataka kumchezea? Kwa sababu kwamba right, kama ungelikuwa na Manara pembeni leo ungependeza sana, lakini uko peke yako du. Mwingine pia akaja akasema Haji Manara, Bugatti ndo wako wewe. Anasema kwamba Mungu aliyempitisha, hao wengine ni wakudanga tu. Huyu akaja akasema kwamba umejuaje, wacha kuropoka, kamdangia babako. Mwingine akaja akasema kwamba muulizeni Manara bwana, muulizeni Manara bwana. Rushaynah akaja akasema mimi sitaki jamani, mimi sitaki, mimi sitaki jamani. Mwingine akaja pia akasemaje huyo? Mwingine pia akaja akasema kwamba Rajabu huyu huyu wa single boy. Rajabu huyu huyu wa single boy. Akaja akasema na mie nahisi itakuwa ni Rajabu wa Olpa. Mwingine akaja akasema bwana Rajabu, kwamba bwana Shytown katua kwa Rajabu. Kwa sababu kwamba Rajabu ni mume wangu. Mwingine akaja akasema kwamba Rajabu si Harmonize huyo. Huyu akaja akasema jamani, mmeanza makiki yenu. Mwingine pia akaja akasema nakupenda mno Rushaynah wangu. Rushaynah akaja akamjibu kwa kumwambia nakupenda pia. Kwa sababu kwamba why not beautiful?
Rushayna akaja akamwambia I love you my love. Mwingine pia akaja akasema kwamba unamzungumzia Rajabu kaka yetu au maana mimi staki kubaki nyuma. Kwa sababu kwamba Rajabu si Harmonize jamani. Kwa sababu kwamba Rajabu tena Rajabu yupi? Kwa sababu kwamba no, kama Manara kakushinda sisi tutakuwezaje Rushayna? Hawa ni mashabiki wa Harmonize wanasema kama Manara amekushinda sisi tutakuwezaje Rushayna? Tutakuwezaje? Mwingine pia akaja akasema kwamba Rajabu huyu huyu Makonda au? Mwingine akaja akasema kweli hata watu wazimie ilikuwa ni haki. Mtoto umenyoka, mtoto mkali sana wewe. Mwingine pia akaja akasema nani anataka wewe jambazi sugu? Nani atakutaka wewe jambazi sugu? Mwingine pia akaja akasema njoo uchukue chombo hiki kaka Harmonize. Tupite hivi bro. Mbona anateseka mtoto wa kike mzuri kama huyu alafu namchekea chekea. Mwingine pia akaja akasema kwamba ni checking box baby. Mwingine pia akaja akasema Rajabu, kwa sababu kwamba ungekuwa kuna mtu anaumia usinge post hiyo. Kwamba ungejua kuna mtu anaumia basi usinge post hiyo. Kwa sababu kwamba Rajabu wa Harmonize au anasema maana huu mwezi wa Kiarabu. Mwingine pia akaja akasema kwamba umeisha kiki umeikosa. Kwa sababu kwamba Rajabu gani jina, mbona unatuweka katika utata sasa? Kwa mwingine akaja akasema kapole kenyewe. Mwingine akaja akasema mashallah. Kwa sababu kwamba mbona ni ghafla sana. Huyu akaja akasema hebu achana na mimi Nashi. Huyu Nashi Design amemwambia Rushayna kwamba mbona ni ghafla sana. Lakini Rushayna akamwambia kwamba hebu achana na mimi Nashi. Huyu akaja akasema kwamba tabasamu la hera halikinai walai. Huyu akaja akasema kwamba Dina usisahau. Rushayna akaja akamwambia sawa baby. Kwa sababu kwamba he Rajabu huyu huyu wa Olpa ama. Mwingine akaja akasema Harmonize au Rajabu yopi. Kwa sababu kwamba Hamo kaji opolea zigo huku. Kwa sababu kwamba Haji Manara atakuja kuzimia bure. We endelea kuposti marashi, haya jamani ya Aristote, sijui maana gani. Mwingine pia akaja akasema kwamba Mari Valentine. Rushayna akaja akamwambia nakupenda dadangu.